Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe passing chords kadhaa hapa katika chords za ufunguo F sharp. Zungumzia ufunguo F sharp ni huu hapa, na major scales za ufunguo huu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, tano, sita, saba na hii ni moja au octave. Kwa hiyo ni F sharp, G sharp, A sharp, B, C sharp, D sharp, alafu F na F sharp. Sasa kuhusu chords za ufunguo F sharp, F sharp major namba 1, G sharp minor namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7 na F sharp major namba 1. Nataka kushare na wewe ni passing chords gani ambazo unaweza kutumia unapotoka moja kwenda mbili, lakini unapoenda tatu, unapoenda nne, unapoenda tano, unapoenda sita, alafu unaenda saba na kwenda moja. Sasa tuanzie tano. Sasa unapotaka kwenda tano ambayo ni hii hapa, unaweza ukapiga hii. Hii ni namba mbili, unaona hii ni mbili, lakini ipo katika first inversion, yani 4 6 na 2, B, D sharp na G sharp. Naona kuna ukapiga hii alafu kaenda tano, kwa unaweza ukapiga tano tano mbili tano, ukikaja kuwa 2 5 7, C sharp, G sharp, C sharp. Hii ni G sharp, C sharp, alafu F. Twende sita. Sita ni hii hapa, yani hii hapa, naona. Sasa unapoenda sita unaweza ukapiga hii hapa. Hii ni D diminished, D, F na G sharp. Naona huku unaweza ukawa umeshika tatu, naona hii hapa tatu ambayo ni A sharp kwa tatu, kwa itakuja kuwa sharp 5 ambayo ni D, alafu saba ambayo ni F na mbili ambayo ni G sharp, alafu kaja sita. Naona, umeona hiyo? Kwa hiyo tukaja kwa yani, naona, kwa hiyo ni passing chord ambayo kupeleka kwenye sita. Kwa hiyo sometimes unaweza kaamua kwamba usishike A sharp, kuamua kushika A hapa ambayo ni D. Kwa labda nimetoka tano, nimepiga hiyo hapo, alafu naona hiyo nimeanzia hapa, naona. Lakini pia nataka kuja saba, nataka kuja saba. Unapokuja saba unaweza kaamua kushika hii. Hii ni sita kwa sita, D sharp kwa D sharp, B alafu C sharp, D sharp na F sharp, alafu huku unakuja shika saba kwa saba, huku unashika tano sita alafu saba na mbili, kwa ni C sharp, D sharp, F na G sharp, alafu nakuja moja. Unaona? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo nilianza na hii hapa, alafu moja. Unapokuja moja Tunachukulia kwamba hii namba 6 ni passing chord ya kuja moja, unaona, lakini namba 7 ni passing chord pia ya kuja moja, unaona. Kwa hiyo wewe ni Alfa wastahili, kwa inategemea na wimbo ambao unajaribu kupiga. Mbili unaweza ukaitumia pia mbili kama passing chord, ukapiga hii mbili inaweza kuwa passing chord ya kwenda tatu. Unaona? G sharp kwa G sharp. Hii ni 4 6 2 ambao ni B, D sharp na G sharp. Unaona? Ukapiga hivi au ukapiga tano, naona ukapiga mbili kwa tano, naona 5 7 2 C sharp alafu F na G sharp, naona. Wewe ni Alfa na, naona hii ni mbili kwa tano, au wewe ni Alfa na, naona. Sasa tukija tatu tatu, unaweza kupiga kwa namna mbalimbali, naona ukashika tatu ambayo ni A sharp, ukashika tatu tano moja, kwa inakuwa tatu kwa moja, naona sababu hii ni moja, lakini ipo katika first inversion A sharp, C sharp, F sharp, naona. Au naona hiyo, naona kwa unaopiga hii inatumika passing chord ya kuja nne, au naona kwa baada ya kutoka hapa tunaenda tano. Kwa hiyo unaona kwamba kila kodi inaweza kutumika kama passing chord ya kwenda kodi fulani. Nami nimenielewa. Mungu akubariki na kutakia kila la heri.